Kwa hiyo wewe kwanza uko wapi na unaitwa nani na ujauzito wako una miezi mingapi au una wiki ngapi?
Mi naitwa Shamimu, nipo Morogoro, ujauzito miezi miwili. So nimeingia miwili.
Okay. Morogoro sehemu gani?
Huku panaitwa sijui Mkundi, unapafahamu?
Ah, yeah, napafahamu.
Mm,
Okay. Safi kabisa.
ndo huko.
Okay. Kuna changamoto yoyote?
Hapana.
Mhm.
Sina, lakini ilikuwepo, ukaniambia tu ni kawaida. Nilikuwa napata kama maumivu kwenye kiuno na hapa chini ya kitovu, ukaniambia kawaida tu nitulie, sio na wasiwasi, lakini sasa hivi siku zinavyozidi kwenda
Mm. Mm. Mm.
yameasha. Ya kiuma ni mara moja sana, mara moja hapa kiuma sasa hivi inapotea, upate tena maumivu.
Ah, okay. Hiyo kweli kawaida.
Eh, eh,
Safi kabisa. Na hongera na ujauzito wa mtoto wa kwanza, sio?
wa kwanza lakini ni ujauzito wa nne.
Okay. Ah, ya sasa nimekumbuka.
Eh,
Ya. Basi Mungu akufanyie wepesi, usiwe na hofu, sawa?
wa nne.
Wewe cha msingi zingatia clinic.
Amina.
So umeshaanza clinic?
Eh, nataka nianze Jumatatu kesho.
Ah, kumbe bado hujaanza.
Nilikuwa sijaanza, inabidi nianze kesho.
Sawa, haina shida. Najitahidi kwa sababu ukianza sasa hivi clinic, kwa hiyo watakupa pia ni vile vidonge vya folic acid, kwa sababu ukijigundua tu, wanashauri kwamba ukijigundua tu mjamzito, kwa hiyo kwenda kuanza kliniki mara moja kwa ajili tu ya ile vidonge pia vya folic acid, kwa sababu vidonge vya folic acid vinasaidia kusaidia nini mtoto asitoke na ile wanaita nini mgongo wazi, sio?
Eh, ah,
Na mgongo wazi ni kuanzia lile kipindi cha mwanzo kabisa cha kuundwa, na maana yake mwezi wa kwanza mpaka miezi 3.
mm,
Ndio maana unapoona mara moja mjamzito na kuanza kliniki mara moja hospitali.
mm, ah,
Ila sio mbaya.
anza kutumia.
Okay.
Mm,
Basi mi nashukuru sana. Una swali lolote?
hapana, nikiwa swali lolote nitakujulisha.
Haya, basi wasalimie, usisahau kushare katika kama nani yako nini chaneli nini umesema umeshindwa, ukibonyeza pale kinakujia kwamba ulogi sijui nini lakini usisahau kulike, kama kulike unaweza, sio?
Nilogi. Eh, kulike na like, nililike.
Haya, asante sana. Basi nikutakie kila la heri mwaya, afya njema.
Eh, nashukuru.
Haya, tupo pamoja.
Aya, asante sana, barikiwe.
Amen.